Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa klipu zangu katika chaneli ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa neema na mapenzi yake yametukutanisha tena katika darasa katika chaneli ya Tiba Facts Online TV. Inshallah leo bwana, tutakwenda kuangalia zile herufi za abjadi, herufi za ajabu. Wengi wanaziita herufi za ajabu kwa sababu zina maajabu mengi sana. Nilikuwa naongea na bwana mmoja kutoka mkoa fulani, nashindwa kumtaja moja kwa moja kwa sababu kidogo watu watajisikia ubaya. Bwana alipata kuzitumia hizi herufi juzi tu hapa, kanunua hichi kitabu cha abjadi, kaweza kufanikisha mambo mengi sana. Moja kati ya mambo aliyokuwa akinihadisia, anasema ameweza yeye kama yeye kumfanyia mtu akawa amerudishwa kazini aliyefukuzwa, ameweza kufunga kesi zilizokuwa zimeshashindikana, na vile vile ameweza kumrudisha mtu aliyekimbia, yani mke kakimbia hataki kuolewa, akarudishwa kwa mume wake. Sasa hizi herufi, kwa nini watu wengi wanaziita herufi za ajabu? Kwa sababu zina maajabu. Yani kuna vitu vingine unaweza ukawa unahadisiwa kama hivi au unasimuliwa au unafundishwa, katika akili ya kawaida ya kibinadamu ikawa haiwezekani kuaminika, lakini wale wanaojiingiza katika vitendo kwa kutumia herufi hizi ndipo wanaposhangaa haya maajabu, kumbe hii inawezekana, kumbe jambo hili linawezekana. Sasa anasema mbona mchezo ni mdogo sana. Sio kwamba herufi hii bwana iandike mara kadhaa, fanya hivi fanya hivi, then kitatokea hichi. Basi bwana yule anafanya, anashangaa kinatokea, anashangaa hivi imekuwaje? Usishangae, yaani ilivyo hizi herufi zina mahudamu. Nakumbuka herufi hii moja unayoiona wewe, hii alifu b t, kila herufi moja ina mahudamu wanaoitumikia hiyo herufi zaidi ya 70,000. Kwenye barati kule jina moja inatumikiwa na mahudamu 50,000. Hapa sasa 70,000. Kwa hiyo hizi herufi utaziona za ni ndogo, kwa sababu utaambiwa bwana andika herufi T, andika herufi B, andika alifu, andika sijui dari. Wewe unaiona ndogo ile dari, hasa dari tu kuikunja hivi we. Sasa hizi herufi bwana, nikupe siri, zinatumikiwa na mahudamu wengi. Nakumbuka hizi ndio herufi zimezoiunda hiyo Qur'ani unaoisikia Qur'ani, kitabu cha Mungu, Qur'ani, kitabu kitukufu, Qur'ani, kitabu cha miujiza. Na ndio mama wa elimu zote za elimu za tiba. Yoyote ambaye anajifunza elimu ya tiba kupitia kitabu, basi kwenye abjadi ndio kuna msingi wake. Ukimsikia mtu anatengeneza tarasimu, anaweza kufanya jambo fulani, msingi umetoka ni hapa hapa kwenye abjadi. Kwa hiyo abjadi ndio elimu mama na ndio elimu yenye nguvu na yenye ina majibu ya haraka haraka. Abjadi na barahati. Sasa barahati kuna wakati inaweza ikakusumbua, lakini abjadi bwana yenyewe mambo yake ni mepesi mepesi sana. Japo ukizizoea zote unaziona sawa, unaziona za kawaida, ila kama wewe hujazoea sana hii elimu ya abjadi inakuwa nyepesi zaidi kuliko barahati. Sasa kuna jambo ambalo linaendelea katika mtandao, hususan katika channel ya Tiba Facts Online TV. Jambo lenyewe hilo ni kuhusu ofa. Japo hii sio ofa rasmi, lakini nimependa tushirikiane na wakulima. Wengi wetu tumetokea vijijini, lakini wengi ni wakulima pia. Ukichukua asilimia kubwa wafanyabiashara na wafanyakazi wa serikali ni wachache, lakini wakulima ndo wana asilimia kubwa. Sasa wana sikukuu yao hawa mabwana wakulima hao wana sikukuu yao inaitwaga 8 8 Day. Sasa kuwapa sapoti na kushirikiana nao katika zile furaha zao, nami nikaguswa na jambo hilo, nikaona nitoe ofa ya kuvipata vitabu vyote nane. Vitabu vyote nane vyenye thamani ya shilingi 105,000 sasa utavipata kwa shilingi 30,000.
30,000 inakuhakikishia kuvipata vitabu vyote 8. Gharama ya 30,000 ni bei ya ofa. Tena kwa bahati mbaya ofa hii imekuwa na limit bwana. Nisikilize vizuri. Ofa hii inaitaka watu 100 tu, alafu ofa iondoke. Lakini imewekewa siku 5. Kwa hiyo watu 100 wakitimia ndani ya siku 2, ofa itaondolewa. Wakitimia ndani ya siku 3, ofa itaondolewa. Ikienda 4 5 sawa. Mungu ndo anajua, lakini sidhani kama itafika zote hizo siku. Kwa hiyo mwanzo wa ofa hii ni tarehe 3 mwezi wa 8, mwisho wa ofa hii ni tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa kuna watu huwa wanatamani sana kuvimiliki hivi vitabu, lakini unakuta fedha inakuwa mtihani. Mwingine anataka vyote, mwingine anataka viwili, lakini sasa nimetoa ofa ya kuvipata vitabu vyote 8 kwa shilingi 30,000. Ukiangalia 30,000 kumiliki tu kitabu cha Barati namba 1 namba 2 ndio inatimia 30,000. Ukiongeza na abjad ni 50. Ukiongeza maajabu ya Qur'ani inakuja 60 na kidogo. Ukiongeza mitishamba namba 3 inakuja ni 70 na kidogo. Bado unavigusa vile vya tiba mbadala, sijui namba 1, namba 2. Kwa hiyo vyote vinakuwa na 105,000. Sasa unavipata kwa 30,000 tu. Sasa ndugu yangu, hebu jaribu kuitumia fursa hii kwa wewe unayetamani kuvimiliki vitabu. Sio wote, wale wanaotamani kuvimiliki vitabu viwasaidie. Kinachonifurahisha mimi zaidi, sasa hivi nashukuru watu wananipigia simu, watu wanafanya tiba kupitia vitabu nimevyoviandika mwenyewe katika yale majambo niliyoelekeza mule, na wanasema Sheikh, kwa kweli umetusaidia sana, kwa sababu leo hii hata hela ya dagaa imekuwa inaonekana. Sababu mtu anakuja na tatizo lake, wewe unaingia kwenye kitabu unaangalia tatizo hilo limeelezwaje, linatatuliwaje, mtu unamfanyia ile tiba. Kikubwa tu kama unajua kusoma na kuandika, basi kama ni kuna kuandika utaandika, kama ni kwenye kusomea utasomea, unampa yule bwana ndiye anafanikiwa, lazima atakulipa. Unaona eh? Kwa hiyo wanasema hela ya dagaa kidogo, alhamdulillah. Najua mpo wengi wenye mmeshapata mafanikio haya japo hamtaki kuniambia, ila kuna waungwana waga wananifuata wanasema, Shehe, mimi naona hata hizi bei ungezibadilisha ukauza hata kitabu kimoja 200,000, lakini nasema hapana, mimi nataka niwasaidie ndugu zangu. Najua wanyonge ni wengi, na hawa wanyonge wakiniombea dua, basi Mungu na mimi atajalia kunifungulia katika njia zingine. Lakini kama ningeweza kuingia tamaa, labda hata mimi ningesema kitabu kiuzwe kwa bei kadhaa, lakini angalia mpaka leo nakupenda zaidi na kuuzia kitabu kwa ofa. Lengo langu mimi na wewe ufanikiwe. Tuna matatizo mengi, mashida mengi, lakini anyway tujisaidie hata kwa vile vidogo ambavyo tunakuwa tunavifahamu, ili tujikwamue katika mitihani na matatizo mbalimbali. Hiyo ni bei ya ofa. Ofa imeanza leo tarehe 3, mwisho wa ofa hii ni tarehe 9. Kumbuka inahitaji watu 100 tu. Wakishatimia hao, ofa inaondolewa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukasema shehe nataka nilipie, ukaambiwa bwana shehe zile nafasi zimeshaisha. Kwa hiyo cha msingi ni kujiangalia tu, kama una nafasi basi unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba zangu zinazoonekana hapo katika skrini yako. Namba zote zipo WhatsApp, namba zote zipo online. Unaweza ukanipigia au unaweza ukanitumia ujumbe WhatsApp baada ya kufanya malipo, then nikakutumia vitabu hivyo kwa mfumo wa PDF, mfumo ambao vitabu utavipokea katika WhatsApp au katika email. Sasa twende kwenye somo. Leo bwana, tutakwenda kuangalia ile herufi ya T. Hii ni herufi ya tatu katika zile abjadi za zilizounda alfabeti za Kiarabu, ambayo tunapata herufi T. Herufi T katika yale maneno 8 ya abjadi unakuta inapatikana katika lile neno linalosema thakhadha. Ni neno la 8. No. Hii inapatikana katika neno karashati. Sasa katika hii neno la karashati, ile herufi ya mwisho ukiangalia katika skrini yako hapo kuna abjadi, hawazi, khutwi, kalmani, safasi, karashati, thakhadha na bwadhaga. Sasa hili neno la 1 2 3 4 5 6, neno la sita lililounda ilo neno linalopatikana linaloonekana hapo inaitwa karashati. Basi hapo ndo tunakutana na hiyo herufi ya T. Lakini hii herufi T ni herufi ya tatu katika mlolongo wa zile alfabeti za Kiarabu. Ni herufi ya tatu katika mlolongo wa zile alifu B T. Lakini herufi hii sasa, pamoja kwamba ni ya tatu, lakini uzito wake ina thamani ya 400. Tuliangalia alifu ilikuwa na thamani ya 1, B ikawa na thamani ya 2, lakini T ina thamani ya 400. 400 unaipataje? Ni katika zile thamani za hizi herufi. Kuna herufi zinatofautiana thamani, na hizi thamani kuna namba, kuna maximum ya hesabu huwa inapigwa sasa unapotaka kujua tatizo fulani au kugundua jambo fulani linafanyikaje. Na hiyo elimu ya kugundua hayo majambo nimeieleza katika kitabu hichi cha Abjad. Ukisoma hizi herufi ukimaliza, unakwenda katika mlango wa kutambua siri na habari mbalimbali, kwa sababu hiyo yote ni elimu ya Abjad. Kwa hiyo thamani yake ni 400. Sasa herufi hii bwana ina kazi nyingi, lakini siku yake maalumu ni siku ya Jumatano, au inatawaliwa na sayari ya Utwaldi. Utwaldi ni mtawala wa siku ya Jumatano, ndio siku yake maalumu herufi hii. Lakini herufi hii ina kazi nyingi. Moja kati ya kazi zake ni kurudisha mali zilizoibiwa. Sasa hapa twende pamoja, wale wote mnaoibiwaga vitu mnashindwa kujua mfanye nini, leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kurudisha vitu vyako vilivyoibiwa. Na hii njia ni mujarabu, kaifanye maadamu sasa nitakupa sharti hapo mbele, alafu utaangalia matokeo yanakwenda kutokeaje. Pia herufi hii ina uwezo wa kumfanya mtu akapata amani kutokana na adui yake. Yaani kuna adui anakusumbua, adui anakutesa, adui anakuja labda nakufuatilia katika majambo ambayo wewe unakuwa huyapendi, yani unakosa amani. Mwingine unakuta mpaka anashindwa hata kushinda nyumbani, sababu anajua nikishinda tu nyumbani yule adui yangu atakuja. Basi herufi hii inaweza ikakufanya ukapata amani kutokana na adui yako. Utapataje? Nitakwenda kukufundisha. Pia herufi hii ina uwezo wa kufungua mambo yaliyofungwa, hususani vifungo vya kijini na vifungo vya kichawi. Kuna vitu vikishafungwa, unaona unaanza kupiga mark time, kila unapojaribu kufanya jambo haliendi mbele, unakuwa ni mtu wa kurudi nyuma. Kwa hiyo nitakuja nikufundishe namna ya kufungua mambo hayo. Pia herufi hii ina sifa ya kufanya mtu kupata utukufu, kupata cheo na kupendwa. Hayo yote tutakuja kuyaangalia katika herufi ya tatu, herufi T. Lakini pia herufi hii ina uwezo wa kumfanya mtu akawa ni mwenye kupendwa machoni kwa umma, watu wote wakamuona yeye ni mtu mmoja bora sana. Haijalishi ni mweusi, ni mweupe, ni mfupi, ni mrefu, ni mwekundu, maadamu tu umeshaitumia herufi hii itakutukuza na itakufanya uonekane wewe ni mtu bora sana mbele ya macho ya watu wote. Unafanyeje? Twende sambamba katika darasa la leo, afu tutakuja nikueleweshe vizuri. Lakini pia herufi hii ina uwezo wa kuwafanya viongozi wa kunyenyekea au wadhibiti viongozi wanaokuwa wanakufuatilia, au labda wewe unakwenda mahakamani, ofisini, unataka wale unakwenda kukutana nao wakutii, na yale utakayozungumza ndio yaonekane bora zaidi kuliko ya wenzako. Basi kupitia herufi hii nitakuja nikuelekeze. Sasa twende tukaangalie namna gani ya kuweza kuvirudisha vitu au mali iliyoibiwa. Sasa nisikilize vizuri ndugu yangu mfuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo nimekujulisha jambo hili, najua ni jambo ambalo wengi sana wanapigwa hela nyingi sana. Mfano mimi ukiniambia nikurudishie vitu vyako vilivyoibiwa, nitakwambia vitu vyako vina thamani ya shilingi ngapi? Utaniambia labda nimeibiwa labda ni milioni 10, yani vina thamani ya milioni 10. Nitakwambia mimi hela yangu ya kurudisha hivyo vitu ni milioni 1. Uko tayari? Sawa, weka hela mezani tufanye dua. Vitu vitarudi na mwizi wako utamkamata, lakini mimi utanilipa milioni 1 labda. Lakini wewe hii njia leo unaipata bure kwa kuweka bando yako, au njia hii unakwenda kuipata kwa shilingi 20,000 kununua kitabu hichi. Na kwa leo kwa kuwa umeisikiza klipu hii, unaenda kukipata kitabu hichi ndani ya vitabu vingine 7. Kwa hiyo sijui hata thamani yake inakuwa ni shilingi ngapi. Sasa unafanyeje? Unafanya hivi. Ikiwa umeibiwa mali yako au kitu chako, basi fanya kitu kimoja. Fanya hivi, utaiandika herufi hii ya T katika siku ya Jumanne. Anatafutwa nani hapa? Mirihi, mtawala wa kivita huyu, mpambanaji. Katika siku ya Jumanne. Sasa hiyo katika siku ya Jumanne inatakiwa iwe saa 1 asubuhi au saa 8 mchana, ndo Mirihi anaingia katika siku hiyo. Utaandika katika karatasi kwa idadi ya mara 1000. Ehe, wewe uandike tu hii te te, na unaiandika kwa Kiarabu kama inavyoonekana hapo katika picha. Ehe, unaandika mara 1000, kisha chini yake ya herufi hiyo utakapomaliza kuandika kwa idadi ya mara 1000, hata kama ni katika karatasi zaidi ya moja, wewe iandike tu. Ila utakapomaliza kule unakwenda kumalizia hizo herufi zimeishia hapo, utaandika na nia ya jambo lako la kuhitaji vitu hivyo virudishwe. Na hii nia utaiandika kwa lugha yoyote, wala usipate tabu kwamba mimi sijui Kiarabu, kutawakali, sijui hudamu kafanyeje. Wewe andika kwa Kiswahili, mimi nakwambia hii. Andika kwa Kiswahili, mimi nahitaji, mimi fulani bin fulani nahitaji vitu vyangu vilivyoibiwa virudishwe. Kama unamfanyia mtu, andika aliyeiba kwa fulani bin fulani kaiba vitu fulani, basi avirejeshe kwa uwezo na nguvu ya herufi hii. Unaona bwana eh? Ukishaandika na nia au mahitaji yako hayo, kisha karatasi hiyo nenda kaiweke katika masahafu. Waislamu wote wanakijua hichi kitabu. Masahafu ndo Qur'ani yenyewe. Sasa nenda kafungue katikati ya kile kitabu uweke. Wengine wanapendelea iwekwe hiyo karatasi katika sura Yasini. Unaona bwana eh? Wewe iweke tu, hata usisome chochote wewe iweke tu. Ila hili jambo ulifanye ndani ya masaa ya Mirikhi. Ehe, kama wewe unaifahamu elimu ya masaa, basi sio lazima usubiri siku ya Jumanne. Siku hiyo hiyo uliopo, mtafute Mirikhi anaingia saa ngapi, andika, chukua karatasi hiyo, andika na manuizi yako, nenda kaweke hiyo karatasi katika Qur'ani. Basi matokeo yake huwa hivi: mwizi wako aliyeiba vile vitu atavirudisha inshallah. Subhanallah. Subhanallah. Hakika hizi ndio maana wengi wetu wa sasa wale wataalamu wanasema hizi ni herufi za ajabu. Mimi sishangai wanatumia jina hilo kwa sababu ni uzito ulioje. Mtu kaiba wewe haupo, humjui ni nani, kavipeleka wapi vitu hivyo, ila maadamu kaiba wewe unavirudisha, atarudisha mwenyewe. Sasa usiniambie anaenda kupata nini? Yaani kile atakachokutana nacho huko kitamfanya yeye mwenyewe arudishe huku vile vitu alivyoviiba. Sharti sasa lipo hivi: wizi, unapoibiwa kitu, hakikisha unapotengeneza tego kama hili la kumfanya mtu arudishe kitu chako, yani isiwe imezidi wiki moja. Kwa nini isiwe imezidi wiki moja na ndio inapendeza zaidi? Kwa sababu huyu mwizi ana tabia ya kuiba maeneo tofauti tofauti. Anaweza kaiba kwako, akaiba na kwa mwingine na kwa mwingine. Sasa tego hili wewe unakwenda kulitengeneza baada ya labda ya mwezi au wiki mbili, yule mtu kashaiba sehemu karibia tatu na kashasahau baadhi ya maeneo mengine. Wewe unamlipua huku, yeye kule anapata matatizo, anaanza kurudisha. Sasa vile vitu hawezi kurudisha kwako, atarudisha kwa ule mtu aliyemwibia siku chache za karibuni. Kwa hiyo sasa yeye atarudishiwa vitu vyake, lakini wewe hautovipata kwa sababu wewe kasha sahau na wala hajui nani aliyemfanyia hichi kitendo. Kwa hiyo ndo maana hichi kitu inatakiwa kifanyike siku zile za karibuni. Mimi huwa nipigia simu watu, shehe, mimi nimeibiwa, nataka vitu vyangu virudi. Huwa namuuliza swali moja tu, vina siku ngapi toka vimeibiwa? Ah, hapa ni karibia mwezi wa pili. Naambia hapana, mimi sifanyi kazi hiyo, tafuta mtu mwenye ana uwezo wa kurudisha, kwa sababu unajua ni changamoto. Tunaweza tukamlipua yule bwana, lakini yule bwana akarudisha kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wewe ulitengeneza, umeingia gharama, ukawa hujapata faida, anaenda kunufaika mtu mwingine, lakini yule sio kwamba atapona katika yale majambo yatakayokuwa yanamsumbua, bado ataendelea kuteseka, kwa sababu wewe ulitega ule mtego, bado hujapata haki yako na bado hujaidhinisha. Akisharudisha sasa, swali itakuja, akisharudisha ninafanyeje? Akisharudisha kaichomoe ile karatasi kwenye masahafu, uchomoe tu. Unaweza ukahifadhi sehemu yoyote, ila usiweke kwenye masahafu tena sasa. Basi habari yake imekwisha. Habari yake imekwisha. Sehemu nyingine ambayo unaweza ukaenda ukahifadhi ile karatasi, labda unaweza ukaenda ukaitupa mtoni au kwenye maji yanayotembea, basi biashara itakuwa imeisha. Japo na huko kuna hekima zake nyingine, lakini nachokiona cha msingi wewe ni kwenda kuitoa tu ile karatasi katika masahafu. Na kama hujarejeshewa ile karatasi, usitoe kwenye ile masahafu, iache mule mule. Iache mule mule, hata kama ni wiki mbili, wewe iache mle mle. Utaona kinachokwenda kutokea baada ya muda mfupi. Kwa hiyo hii ni faida ya herufi T, na hii Pia ina uwezo wa kumfanya, njia hii ina uwezo wa kumfanya hata yule aliyekudhulumu akakurejeshea vitu vilivyoibiwa. Nilipigiwa simu juzi kwamba kuna mtu kadhulumiwa, anasema sasa vitu vyangu navirudishaje? Unaweza kutumia njia hii kama mtu kakudhulumu kakujifanyia jeuri, basi unaweza ukatumia herufi hii kwa utaratibu huu, ukakusudia mimi fulani kanidhulumu, hataki kunirejeshea, nataka sasa kwa utukufu wa herufi hii nahitaji arejeshe vitu vyangu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atarejesha vitu hivyo bila yeye kupenda. Awe amependa, awe hajataka, awe ametaka, atarejesha. Hiyo ni faida ya herufi T. Faida nyingine ya herufi T ni kupata amani kutokana na hofu ya adui yako. Kuna wakati unaweza kuwa unatafutwa na polisi, unatafutwa na watu, unatafutwa na baba mwenye nyumba. Subhanallah. Wenye nyumba mtanisamehe kidogo, sababu nataka niwape siri wapangaji wenu ili wasiniogope tena, na nyinyi ndio muogope. Itabidi tuvumiliane, sehemu itakayokugusa inabidi tuvumilie. Kuna wakati bwana kodi inasumbua eti na mtu hana hela, inabidi aanze kukimbia. Sasa inafikia kipindi unaingia uadui. Baba mwenye nyumba anakuwa na yeye anaingiza uadui na mpangaji wake. Sasa sijasemea kwenye wapangaji tu, yani kama una adui yako yoyote ambaye anakusumbua, anakutishatisha, anakufokea fokea, anakunyima amani mpaka unashindwa kulala mpaka asubuhi saa 11 swala umeshaondoka na unarudi saa 6 ya usiku. Fanya kitu kimoja tu, hichi kitu hautopata tena hiyo hofu inayoendelea. Cha kufanya, utaandika herufi T kwa idadi ya mara 100 katika karatasi, kisha utatia nia yako kwamba yeye Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa herufi hii, mimi nahitaji adui yangu fulani bin fulani asinisumbue tena, asinifuatilie tena, uadui yake uzimike, nimshinde. Yaani vile unavyotaka tu wewe iweje, wewe iandike, alafu hiyo karatasi hiyo unaweza ukailoweka kidogo ikawa ina uwezo kukunjika vizuri, kunje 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 mpaka ibaki ndogo. Nenda kwenye nyumba ya huyu bwana ukaitupe, ukaitupe tu kwa makusudio maalum. Hakika adui yako huyu hatakusumbua tena, atakuogopa na atanywea, na kama ni kuna uadui wa mashindano, basi utamshinda kwa kishindo kilicho kikubwa. Kwa mfano ni kesi, labda mnapambana mahakamani, wewe sasa unataka umshinde, unaweza ukatumia njia hii ukaenda ukatupa kwenye nyumba yake au kwenye mji wake anapoishi. Utashangaa kesho asubuhi anakunyenyekea kweli kweli. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vya undani kabisa, na ndio maana hizi elimu wazee wengi hawataki kuzifundisha, kwa sababu wanajua haya majambo bwana magumu kweli. Wengi wameziweka hizi elimu kama hazina. Yaani ukienda pale, yeye ndio amekaa pale, ndio shehe mkubwa pale. Ah, shehe nimekuja, umekuja, una shida? Ah, mimi kuna mtu anisumbua. Sawa basi tulia, hamna shida. Ah, wewe subiri. Atakwambia labda fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yeye anafanya hivi hivi ambavyo anakuelekeza wewe hivi. Alafu kesho mambo yanakaa vizuri, unaanza kumsifia. Shehe yule bwana. Shehe mkubwa kweli kanisomea dua. Yaani yule jamaa nifuatilii tena. Wewe hujui amechofanya nini. Hizi elimu ndugu zangu zilikuwa zimefichwa. Kuzifichua hivi tunaharibu kazi za watu wengi sana. Sema tu wengi waliozificha hizi elimu na wenyewe wameshafariki. Sasa umefika muda wa watu kuyajua mambo ambayo waliokuwa wakiyatumia wakiupata huo utukufu. Kwa hiyo inshallah unaweza ukafanya njia hii na ikakusaidia. Pia katika faida nyingine ya herufi hii ni kufungua mambo yaliyofungwa. Katika kufungua mambo yaliyofungwa sasa unafanyeje? Unachotakiwa ukifanya, unatakiwa kama mtu amefungika mambo yake hayaendi, yani utajuaje kama umefungika au mambo yako yamefungika? Ni pale kila jambo lako unalofanya haliendi. Ukipanga mipango inaanza vizuri, katikati inaharibika. Yani yanakuwa hayafiki mwisho yale majambo, basi hapo mambo yako yashafungika. Ina maana ushakuwa ndani ya vifungo, ima vya kijini au vya kichawi au una husuda ambazo tayari zimeshaanza kukuzuilia mambo yako. Cha kufanya sasa, unatakiwa udumu kuitamka hii herufi T kila siku kwa idadi ya mara 1000. Utaitengea muda, kama ni usiku au ni mchana, ni kama ni asubuhi au jioni, au baada ya swala alfajiri au baada ya swala al-isha au baada ya swala dhuhuri, muda wote ule wewe itengee muda. Idumu sana kuitamka hii herufi T T T mara nyingi.
Hakika mambo yako yatafunguka kwa njia ambazo ni za ajabu. Lakini pia bali na kufunguka, mtu huyo atakayedumu kuitamka herufi hii basi atapata utukufu, lakini pia Mwenyezi Mungu atamuongezea jambo lingine, atanyenyekewa na watu na kila mahali aendapo atasifika kwa sifa zilizo nzuri na kupendwa. Hii ni kuitamka tu herufi T T T T. Usishangae hii herufi kunyenyekewa na kupata yote haya. Alifu ukitamka mara 1000 kila siku asubuhi baada ya swala alfajiri, hujazungumza na mtu yoyote, inakupa utajiri. Watu tulikuwa kwenye darasa la alifu tulishasoma. Sasa usishangae hii herufi T na kuambia ukifanya hivi unafungua mambo yako. Wengine sasa hivi tu kusema tu te kweli ndio itafungua. Wewe kaiangalia alifu ifanyie kazi, alafu uje uniipe mrejesho ndani ya siku 40 mfululizo. Fanya ile amali, utakuja kunishukuru. Utakuja wewe kama una moyo mzuri utakajaga na kunipa zawadi, lakini naamini wengi hata mkifanikiwa hamwezi mkanikumbuka. Tutaendelea tukwambiana hapa hapa basi. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kufungua mambo yako kuitamka herufi hii. Lakini vizuri na kushauri, ukipendelea kuzisoma hizi herufi basi pendelea kuzisoma nyakati za usiku. Kuwe na utulivu mzuri, watu wametulia, watu wamelala, wamepumzika. Sasa wewe jinyenyekeze kwa Mungu, basi muombe Mungu kupitia herufi alizotumia kuiandika Qur'ani yake hiyo ambayo ni maneno yake. Katumia herufi hizi, basi wewe jalia kuzitaja katika nyakati hizo. Unaweza kuwa unachoma kaudi kako au kaubani kako kwa kuteketeza pale, hakuna shida. Ila udi mzuri napendelea watu watumie udi sandari au udi dua au udi zingine nzuri nzuri, lakini zisiwe na marashi ya kukera na zisiwe zile udi mbaya mbaya kama zile udi za kuvuta vuta majini wakatili kama kina Shivam. Kuna udi mmoja unaitwa Shivam, ule ni udi unatumika sana kwenye masuala ya majini majini. Kwa hiyo pendelea kuchoma zile udi nzuri zenye zinapendwa. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini sehemu ya pili tutakuja kuangalia namna gani ya kupata utukufu, kupata cheo, kupendwa na mambo mengine kadha wa kadha kupitia herufi hii hii. Unaona bwana eh? Lakini vile vile tutakuja kuangalia mambo mengine, kuwadhibiti viongozi, unamdhibitije? Umekwenda mahakamani, umekwenda kwenye kikao, unataka ushinde wewe, basi unafanyeje? Tutakuja kuelezana katika sehemu ya pili. Tukutane katika sehemu ya pili, tuende tukaangalie faida zilizobakia za herufi hii. Kumbuka nimetoa ofa. Ofa hii ina muda wa siku 5. Zikipita hizi hautaipata hii ofa tena. Italazimika ulipie shilingi 105,000 ndio uvipate vitabu vyote 8. Sio lazima kuvipata vyote. Hata kama utanunua kimoja kimoja, bado utajigharimisha vile vile, kwa sababu ukinunua barati viwili utakuwa tayari umeshanunua kwa 30. Ukihitaji cha abjadi peke yake kinauzwa 20,000. Ukihitaji cha Qur'ani kinauzwa 12,000. Ukihitaji cha mitishamba namba 3 kuna 16, mitishamba namba 2 kuna 10,000. Unaona eh? Mitishamba namba 1 kuna 7,000, tiba mbadala kuna 10,000. Kwa hiyo ukijumlisha hivi unakutana kwamba tayari umeshaingia kwenye gharama kubwa. Ehe. Kwa hiyo cha msingi jitahidi uitumie fursa hii, nafasi ni chache na zimeshanyakuliwa mpaka naingia kuipandisha hii clip tayari kuna nafasi kadhaa. Natamani nikuambie lakini naona leo itakuuma, tayari zimeshachukuliwa. Sasa mimi nitakuja kuzitangaza zikishaisha, huenda nikapandisha clip nyingine nikasema ile ofa imeisha, japo muda ndio bado hujafikia, lakini tayari zile nafasi za watu 100 zimekwisha. Kwa inshallah tukutane katika sehemu ya pili ya maajabu na faida za herufi T katika abjadi. Hii ni elimu ya wakubwa, ni elimu ya kizee, ni elimu iliyofichikana, ni elimu ya kiisirhania, elimu za kisiri hizi. Ndio maana utakwenda madrasa, utasoma alifu b mpaka ye, baadaye utapelekwa juzu ya kwanza, utakwenda juzu ya pili, utamaliza masafu, lakini issue ya abjadi hauwezi ukafundishwa pale. Hawakufundishi kwa nini? Yawezekana hata mwalimu anayekufundisha hizo Qur'ani hazijui, lakini hizi ni elimu za kitiba ambazo Mungu amezijalia, zipo, watu wakizitumia vizuri zinaweza zikawasaidia kuwatatulia majambo yao. Inshallah unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana katika skrini yako kwa mahitaji ya kupata vitabu au huduma zangu zingine, kwa kuwasiliana na mimi kukupa ushauri na mambo mengine. Namba zote zipo WhatsApp, na utaratibu wa kunipata mimi kidogo naona watu wengi wanapata changamoto.
Mawasiliano mazuri ya kuwasiliana na mimi kama unahitaji huduma yangu yoyote ile ni kunitumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp. Kupiga simu ni kurahisi zaidi kunipata, lakini kuna muda ninakuwaga busy kweli. Kuna watu waga wanapiga simu mpaka mara 20 na haijapokelewa. Sasa unaweza ukanikuta niko kwenye dua na achaje dua nikupokee wewe? Kwa hiyo vizuri ukituma ujumbe WhatsApp kupitia namba yoyote katika hizo tatu itakuwa vizuri, kwa sababu nikishaufungua ule ujumbe muda nitakapokuwa nimepumzika, nimepunguza bize, nitakufuatilia, nitakujibu, tutashauriana, tutaelekezana na mambo yatakaa vizuri. Njia ya pili sasa ndio ya kupiga simu. Ukibahatika kuwasiliana na mimi utaongea na mimi moja kwa moja, na kama kuna ushauri nitakupatia, kama kuna maelekezo nitakuelekeza. Njia ya tatu ambayo si rafiki, na hii njia wengi wamefeli, ni kunitumia ujumbe wa kawaida, SMS ya kawaida. Hizi huwaga sizijibu kabisa, na watanisamehe wote walishawahi kutuma message, kwa sababu message ni nyingi sana. Unaona, message ni nyingi sana. Tajitahidi unajibu, lakini ndio hivyo, yani muda ni mdogo. Kwa hiyo njia mbili hizi za WhatsApp na kupiga simu ndio njia rafiki zinazoweza kukufanya ukapata huduma zangu zozote unazokuwa umezihitaji kulingana na shida yako. Sijasema uniagize nini au unataka nini, yani kama kwa sababu kuna mwingine anataka ushauri, kuna mwingine darasa hii ameisikiliza leo ila kuna pahala hajapaelewa, basi anaweza akawasiliana na mimi kwa ajili ya kumpa maelekezo vizuri, au kama ni vitabu na huduma zingine tunazokuwa tunaweza tukakusaidia. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.